Assalamu alaikum, habari zenu mpendwa mtazamaji, karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen. Leo nimewaletea upishi wa mitai ya nazi isiyochujwa. Hope mutaipenda hii recipe. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wafaidike, na kubofa hiyo kengele baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoposti kila wiki. Makinikeni mfaidike. Na mahitaji yetu ya mitai itakuwa unga nusu. Hapa nina nazi niliyoikuna kifuvu kimoja, nitaisaga. Na hapa nina maji nitakayosagia nazi yangu. Hamira nitaweka kijiko kimoja, mafuta ya kula nitaweka vijiko viwili, na iliki nitaweka kijiko kimoja. Nitaanza na kuisaga nazi yangu kisha niiweke pembeni. Nazi nimeshaisaga. Sasa tutaendelea na kuweka iliki na hamira kijiko kimoja hichi, kijiko cha chai hichi. Tutaendelea na kuchanganya unga wetu mpaka iliki na hamira zichanganyike vizuri. Kisha nitafuata na kupika kuweka mafuta ya kula. Utachanganya tena vizuri. Hatua itakayofuata tutaeka nazi yetu. Tutauchanganya unga wetu na nazi hii na kuukanda mpaka uwe mlaini. Utaendelea na kuukanda unga wako mpaka ushikane wote na uwe mlaini. Unga wetu wa mitai umeshakandika, umekuwa mlaini sana. Sasa hii tutaenda kuufunika ili uumuke kwa muda wa dakika 45. Wa mitai umeshaumuka. Sasa hii tunakata shapes, kisha alafu tutazichoma. Tutaukanda unga wetu kama hivi mnavyoona. Na kukata shapes kama hizi. Utaendelea hivyo hivyo na madonge yako yote mpaka utakapomaliza. Utaweka mafuta yako jikoni ili yapate moto kabla ya kuweka mitai yako. Tunaanza kuiweka mitai yetu kama hivi. Utaacha mitai yako yapikike mpaka yawe kala, mitai yako yapikike mpaka yawe kala brown. Mitai yako ikishakuwa kama hivi, utaiepua na utaendelea kuchoma mitai yote hivi hivi mpaka umalize. Tumeshamaliza kuyapika mitai yetu kama unavyoona. Saa hii tutaendelea na kutengeneza shira yetu ambayo tutaiweka juu ya mitai yetu. Shira yetu ndio hii hapa, tunaenda kuitengeneza. Hapa nimeweka kikombe hichi kimoja kikubwa, nitaongeza na nusu yake. Kisha tutaendelea na kuweka harufu ya vanila kifuniko hichi kimoja Kuyafanya mitai yetu yanukie vizuri. Kisha tutaweka maji kiasi ya kikombe hichi. Utaibandika shira yako katika moto ipikike mpaka itoe povu. Baada ya kutoa povu ndo utaweka mitai yako. Shira yetu imeshaiva, inatakikana iive kama hivi, iwe nzito kama hivi. Hatua inayofuata tutaweka mitai yetu katika shira yetu. Utaanza kuipepeta mitai yako kama hivi mpaka yote iingie sukari. Utaendelea hivi hivi mpaka mitai yako yote ikishika sukari, kisha utaimimina. Mitai yetu ipo tayari kama mnavyoiona hapa. Ni mitamu, ni mitamu sana. Nitaikata moja ndani ili tuone iko vipi. Ndani ipo kama hivi. Kama umeipenda resipi hii, unaweza na wewe ukajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. I hope mumeipenda. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wafaidike, na kubofa hiyo kengele baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kwaherini.